Mtuhumiwa ambaye alikamatwa kwa ajili ya usalama wake, tumbo lilimuuma ghafla akiwa kituoni. Chini ya ulinzi maalumu, inaletwa gari ya wagonjwa ili imkimbize hospitali. Mhudumu ndani ya gari hilo hakuwa nesi wa kweli. Kwa bahati mbaya, polisi hawakujua. Mgonjwa alipopandishwa tu ndani ya gari, ambulance ikakunja kona mbili tatu, ikakunja na kuelekea pasipofahamika. Haikwenda hospitali wala nini. Polisi walipofunga safari kwenda hospitali, hawakukuta gari wala mgonjwa wao ambaye walimtanguliza. Walizunguka katika hospitali zote za karibu, hawakufanikiwa kupata chochote. Siku ikapita, wiki ikaisha. Jambo hilo likabaki fumbo ambalo lilikosa jibu. Hakupatikana mtuhumiwa, halikuonekana gari, wala Madam Lucy pia hakusikika kutoka sehemu yoyote ile. Na baada ya muda uliokaribia mwezi mzima, zikaanza kuzuka taarifa kutoka sehemu tofauti tofauti, ikiripotiwa kupatikana kwa miili ya wanaume ambao wameuliwa na kukatwa nyeti zao, kisha miili yao kufungwa na kuning'inizwa barabarani. Haya yalikuwa ni mauaji ya kikatili ambayo yaliitikisa nchi yote na kuzua taharuki kubwa.
Maswali yalikuwa mengi kwa raia pamoja na vichwa vya wakuu wa vyombo mbalimbali. Leo napatikana mwili Ubungo, kesho napatikana mwili mwingine Kigamboni. Watu hawajakaa sawa, mwingine unakutwa Ilala. Mwishoni ukapatikana mwili wa yule mtuhumiwa ukiwa katika hali ile ile ya miili mingine. Hapo polisi wakafanya tathmini na kufahamu muhusika si mwingine bali ni Madam Lucy. Wakawaza ni yeye ndiye alimchukua yule mtuhumiwa akaenda kumtesa na kumbana mpaka alipokuwa akiwataja wenzake. Na taratibu binti huyo akawa anawaua wale waliokuwa wakitajwa na kuwaning'iniza katika barabara. Ukatili huo haukuvumilika. Jina la Madam Lucy na picha yake vikaenea katika vyombo vya habari na mabango makubwa barabarani, huku neno anatafutwa likiwa limeandikwa kwa chini, likisindikizwa na ahadi ya zawadi nono kwa yoyote ambaye angefanikisha kukamatwa kwake. Habari ikaenea nchi nzima. Hata ilipofika Juni 1, Simon akiwa amejipumzisha geto kwake, akaenda kuufungua mlango baada ya kusikia kuna hodi inabishwa. Akakutana na Madam Lucy akiwa amejikunyata, anatetemeka kwa hofu, huku akiomba msaada kwa sauti yenye kutia huruma.